Kwa majina naitwa Helen Mlama, natoka Madidi. Sasa mimi ningeomba tu hizo pesa juu kuanzia mwezi wa 6 zinakujako 27, 28. Sasa ningeomba tu wakati wenye hata zilikuwa kwa benki, hata afadhali zirudi tu wakati wenye tulikuwa tunaenda kuchukulia kwa benki. Juu saa zingine wengine wanaanza kuchukua tarehe 7 na wengine warukwe mpaka tarehe 27. Sasa hazina ukweli yoyote, wengine wapateko 15 hapo. Sasa hivyo ndio shida yenye sisi tuko tunayo kabisa. Sasa mimi ningeomba tu hizo pesa juu kuanzia mwezi wa 6 zinakujako 27, 28. Sasa ningeomba tu wakati wenye hata zilikuwa kwa benki, hata afadhali zirudi tu wakati wenye tulikuwa tunaenda kuchukulia kwa benki. Juu saa zingine wengine wanaanza kuchukua tarehe 7 na wengine warukwe mpaka tarehe 27. Sasa hazina ukweli yoyote, wengine wapateko 15 hapo. Sasa hivyo ndio shida yenye sisi tuko tunayo kabisa.
Kuona kuanzia mwezi wa 6, wa 7 tunaelekea mwezi wa 8, tujawahi kuona chochote. Na hizi pesa zinakusaidia kupande watoto. Watoto hawa wanasoma kwa ajili ya hii pesa, wanakula kwa ajili ya hii pesa. Hata saa hii watoto wamefukuzwa wako nyumbani, wanataka school fees. Hao watoto wanapata mavazi kutoka kwa hii pesa, wanakula kutoka kwa hii pesa. Kuanzia saa hii watoto tunashangaa hawa watoto watasomaje? Tunaomba tu serikali utusaidie, uturudishie hiyo pesa, watoto mapate masomo vile walikuwa nasoma.
Niko na hiyo shida, hizi pesa za Inua Jamii zinanisaidia sana. Hata kama nimemaliza malipo ya shule zinanisaidianga hata kulima, mimi siwezangi kulima. Hizo ndio zinanilimia, ndio zinalisha hawa watoto. Sasa niko na huzuni vile zimepotea hivyo. Naomba serikali itusaidie vile ilikuwa inatusaidia, kwa sababu ikituachilia hivyo tutaumia sana.
Hizi pesa za serikali zimekuwa zikitusaidia sana sisi kama wamama wajane ambao tumeachwa. Zinatusaidia, tunanunulia watoto wetu vitabu, hata chakula. Lakini sasa huu ni mwezi wa 3 kama hatujapata hizo pesa. Watoto wamefungua shule, tumeshindwa tutaanzia wapi? Tunaomba serikali yetu itusaidie. Hatujui ni nini inaendelea. Hizi pesa zinatusaidia kwa nyumba, kununulia watoto vitabu na kalamu, hata chai asubuhi wanakunywa kupitia hizi pesa. Hii miezi 3 tumehangaika sana.
Na Inua Jamii ina miradi tatu hapa Vihiga. Mradi ya kwanza ni mradi ya kulipa wazee walio ambao zaidi ya miaka 70. Wa pili ni ule wa walemavu ambao hufanyiwa kazi ambao kwa kawaida mtu hujifanyia. Na watatu ni ule wa watoto walio katika shida. Watoto walio katika shida inamaanisha kwamba labda mzazi mmoja au wazazi wote wamekufa, au ni wazazi labda mtoto anaishi na mtu ambaye ni mzee kama nyanya au babu, na wengine wale ambao wanaishi na labda mtu mwenye ulemavu au ulemavu wa kawaida, au wanafanya kazi ambayo ni wazazi wote wako lakini labda hawana kipato muhimu. Hao ndio tunaita miradi zote tatu hizo tunashughulikia katika kulipa. Kwa wakati huu serikali imetoa pesa za kulipa hususan kwa malipo ya tangu tuanze kulipa kwa pesa mwezi wa 6 na wa 7 pesa ilichelewa, imeletwa mwezi huu wa 8. Serikali ikatoa zaidi ya bilioni 4 kushughulikia miradi hiyo yote. Kwa hivyo pesa zote zipo, japo wazee wameanza wameshapata zao, wanaendelea kupata, wale ambao hawajachukua waende wachukue. Za upande wa walemavu pia wale ambao hawajachukua waende wachukue, wanaendelea kupata. Za upande wa watoto walio katika shida zinaonekana kuchelewa na zimechelewa Kenya mzima, japo zitolewa kwa wakati mmoja, lakini kwa kiwango ambacho ile mradi ambao wanatumia, ile software ambayo inatumiwa Ile ambayo inatumiwa ya SurePay imetoa za wazee na za walemavu, lakini za watoto bado hazijatoka, japo wananchi wanaambiwa wawe na subira kidogo wakati ambapo mitambo inajitengeneza na pesa zao zitakuja.